Karibu. Shule ya upili ya wasichana ya St. Georges hapa Nairobi imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuzua rabsha usiku wa kuamkia leo. Wasichana hao walikuwa wanalalamikia kile walichodai ni kupigwa kwa mmoja wa wanafunzi wao na mwalimu wa shule hiyo. Na kama anavyotuarifu Willy Lusige, kamishna wa kaunti ya Nairobi amesema wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo.
Shule ya mabinti ya St. Georges hapa katikati mwa jiji la Nairobi imeweza kufungwa rasmi baada ya usimamizi wa shule hiyo kuweza kutoa amri hii ambayo inatokana na kisa ambacho kiliweza kujiri usiku wa kuamkia Jumatatu, ambapo wanafunzi wa shule hii usiku walianza kuzua vurugu na kusababisha machafuko hapa shuleni, wakiweza kuvunja hata lile ua ambalo linazingira shule hii pamoja na lango kuu la shule, wakisema chanzo kikuu kikiwa ni kwamba hatua ya baadhi ama mmoja wa walimu wa shule hii kuweza kumvamia mwanafunzi wakati wa jioni na kumpiga na kumjeruhi katika sehemu yake ya uso, akisema aliweza kujeruhiwa hususan katika maeneo yake ya meno na akaweza kupelekwa hospitalini. Lakini kile kilichojiri wakati huo ikawabidi maafisa wa polisi kuweza kuitwa ili kuja kuweza kuhakikisha kwamba machafuko haya yameweza kuzuiwa na kuweza kudhibitiwa. Lakini leo hii asubuhi na mapema wazazi wakaweza kuomba kufika chini ya ulinzi mkali, shule ikisema kwamba huku uchunguzi ukiweza kuendelea kuhusu ni kipi kilichojiri, itawabidi wanafunzi wa shule hii waweze kusalia nyumbani kwa muda ambapo wataweza kupata ufahamu zaidi ni lini watakapokuwa wanaweza kurejea. Kumbuka hiki kinajiri ikiwa ni siku ambayo wanafunzi wa kidato cha nne walifaa kuanza mtihani wao hapa shuleni, pamoja na wale wengine pia kuweza kujiandaa kwa minajili ya mtihani wa mwisho wa muhula wa mwaka.
You come across a situation of this kind, it is customary to close the school for a short while. However, those that wish to remain.
We have made a decision as the security team and the board that we declare the school closed. Further communication will follow.
What exactly happened yesterday night?
Investigations are ongoing.
What are the preliminary information that
we are doing investigations.
On what?
On what transpired. Yeah?
Kindly tell us what transpired.
We are doing investigations, surely.
Kwa hivyo tutakuwa tunasubiri kuweza kuona kipi ambacho kitakuwa kinajiri. Kando na hayo pia tukifahamishwa kuna baadhi ya wanafunzi wengine ambao walikuwa wamejeruhiwa, tutasubiri usimamizi wa shule kuweza kutoa taarifa zaidi.